ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana vipi nitaweza kuishajihisha nafsi yangu kuweza kufanya ibada katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na kutokana na hivyo inabidi tuweke njia maalumu katika kufikia lengo, na lengo lenyewe ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani.
Miongoni mwa hizo njia, njia ya mwanzo, al-ikhlasu lillahi fi siyam, ni mtu kuweza kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu matendo ambayo kwamba binadamu au Muislamu anayafanya kwa ajili ya ikhlas au kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni matendo yaliyokuwa ni bora zaidi mbele ya Allah, kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, sadaqa Allahu alazim. Na wala hatukuwaamrisha ila waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuitakasa dini yake. Njia ya pili, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yubashiru ashabahu bimuqaddami hadha ash-shahr al-karim, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akiwapa habari masahaba zake, akiwajulisha masahaba zake pindi unapofika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, akibainisha hii katika hadithi yake inayosema, atakum shahru Ramadhan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi uliokuwa bora, mwezi uliona baraka ndani yake. Kataballahu alaikum siyamahu, amefaradhisha Allah kwenu nyinyi funga. Hatua ya tatu, istisharu thawabi alazim, ni kuweza kuhisi mja thawabu zilizokuwa kubwa, alladhi a'addahu Allahu lis-saimin, hisia ambazo au thawabu ambazo Allah ameziandaa kwa ajili ya wafungaji. Tunajua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna matendo tofauti tofauti au sunna tofauti tofauti, tukizifanya inakuwa thawabu zake ni maradufu. Miongoni mwa hilo tunajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kuweza kuchuma thawabu nyingi, tukijua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo amewaandalia wafungaji mlango maalum unaojulikana kwamba Rayyan. Mlango huo hatoingia Muislamu yoyote isipokuwa ni yule ambaye kwamba akijitahidi katika funga zake, akifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Miongoni mwa hizo faida, kama alivyotangulia ukhti wangu, mimi nitaendelea kwamba Muislamu anatakiwa ajue kwamba funga itakuja kumuombea siku ya Kiyama. Kwa Muislamu yoyote anapojua hivyo, basi atajitahidi, ataishajihisha nafsi yake katika kufanya zaidi taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo jingine kwamba Muislamu anatakiwa ajue kwamba mwezi wa Ramadhan mwezi ambao umeshuka Qur'an, na mwezi ambao unahitaji subra. Unahitaji subra katika kufanya nini? Ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Muislamu anatakiwa ajue kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wenye baraka. Kwa hiyo autumie vizuri ili aneemeke na neema hizo. Mimi na nyinyi wenzangu Waislamu inabidi tujitahidi katika kujishajihisha nafsi zetu kufanya ibada zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani.
Na kufikia hapa, ndugu zangu wa Kiislamu, tumefikia mwisho wa mada hii. Tunakutakieni Ramadhan Karim wa saumun maqbul. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu Na hekima.